Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahadithu ad-Dajjal. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahadithu ad-Dajjal fi sunnati an-nabawiyya wa tawdihuha bil khara'it al-mu'asara li Dr. Abdul Muhsin ibn Muhammad al-Qasimi, Imamu wa Khatib al-Masjid an-Nabawi al-Sharif hafidhahu Allah Ta'ala. Na darsa ambayo ilikuwa imemalizika, tulimaliza darsa inayosema la yadkhulu ad-dajjalu makkata wala al-madina, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika sehemu inayosema amaratu khuruji ad-dajjal, alama za kutoka Masihi Dajjal, alama za kutoka Masihi Dajjal. Wanasema wanachuoni, ameweka kipengele cha mwanzo, alla yuthmira nakhlu Baisan, kwanza kuto kuota mitende katika sehemu inaitwa Baisan. Wa Baisanu yusamma al'an Baitu Sha'ani, na Baisani inaitwa hivi sasa Baitu Sha'ani fi Palestine, ipo Palestine, janubu buhairati Tabariya, ni kusini mwa ziwa la Tabariya. Tabudu anha 25 kilo, yani na kuwa mbali katika sehemu hiyo kwa kilomita 25. Qala Yaqutu al-Hamawi rahimahullahu ta'ala, amesema Yaqutu al-Hamawi rahimahullahu ta'ala ambaye amefariki katika mwaka 623, anasema qad raaituha miraran, na kwa hakika mimi nimeona hayo mara nyingi sana, kwamba katika mti huo, katika sehemu hiyo, kwamba miti yake au mitende haioti matunda. Falam ara fiha ghaira nakhlataini, falam ara fiha, mimi sikuona katika sehemu hiyo ghaira nakhlataini, isipokuwa mitende miwili, hailataini ay ghaira muthmirataini, ambayo ilikuwa senye kutoa matunda miti hiyo. Ya pili, dhahabu mai buhairatu Tabariya, kuondoka kwa maji ya ziwa at-Tabariya, shimalu Palestine, kaskazini ya Palestine, ambayo tabudu an Bait al-Maqdis, ambayo inakuwa umbali wa kutoka Bait al-Maqdis kilomita 150, kwa maana 50 baada 100 kilomita. Wa hiya bilqurbi min al-Jawlan, nayo ipo karibu na sehemu inaitwa Jawlan. Wa ma'uha qalla al-an, na maji yake hivi sasa yamekuwa ni machache sana. Wa huwa fi nuqsan, nayo yapo katika kupungua kila siku zikienda mbele. Ya tatu anasema katika alama zake, dhahabu ma'i aini Zughara, ni kuondoka kwa maji ya chemchemu ya Zughar, ala shati al-bahri al-mayit, katika mwambao wa bahari wa Mayit, janubia, ambayo iko kaskazini, sharqia mashariki, bilqurbi, ambayo kwa karibu min masabbi wadi al-Hasa, yani katika ule mdomo wa kumwaga katika bonde la al-Hasa. Masabbi bimaana ni ule mdomo ambao kwamba maji yanatoka huko yanakuja kumwaga pale, yani yanatoa pale maji yanaingia katika bonde fulani, ndio inaitwa masabbi. Maana ile sehemu ambayo unamwagia maji pale ndio inaitwa masabbi wadi al-Hasa. Tabudu an Karaki, inakuwa umbali wa Karaki 27 kilomita 27. Wa adami ziraati ahliha bimai tilka alaini, na kukosekana kulima kwa watu wake kwa maji ya sehemu hiyo, kwa maana watu wake si wenye kulima kwa maji ya sehemu hiyo. Baada ya kumaliza kipengele hicho, mtunzi wa kitabu akaweka kipengele kinachosema wa bayanu al-ahadithi alwarida fi dhalika ma yali, na ubainifu wa hadithi ambazo zilikuwa zimekuja kuhusiana na jambo hilo. Ma yali ni haya yafuatayo. An Fatima binti Qaisi radhiyallahu anha, kutoka Fatima binti Qaisi radhiyallahu anha qalat, amesema sami'tu nidaa almunadi, mimi nimesikia wito wa mwenye kulingania, munadi rasulillah, mlinganizi wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yunadi, akinadi, as-salata aljamia, as-salata jami'atan, sala yenye kukusanya. Fakharajtu, Ila almasjidi, anasema Fatima, basi mimi nikatoka kuelekea msikitini. Fasallaitu maa rasulillah, nikaswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fakuntu fi safi nisai allati tali dhuhura alqaum, basi mimi nikawa katika safu ya wanawake ambayo inafuatia kudhihiri kwa wale watu, kwa maana kudhihiri katika safu ya wanaume. Falamma qada rasulullahi salatahu, basi zama alipomaliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam sala yake, jalasa ala almimbar, alikaa juu ya mimbar, wa huwa yadhaku, na hali ya kwa yeye akicheka. Faqala, basi mtume akasema, liyalzam kullu insanin musallahu, basi na alazimiane kila mtu katika ile sehemu ambayo alikuwa ameswalia. Thumma qala, kisha akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, ataduruna lima jamaatukum, je, mnajua kwa sababu gani mimi nimekusanyeni hapa? Qalu, wale masahaba akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo mwenye kujua. Qala, mtume akasema, inni wallahi ma jama'tukum liraghbatin wala lirahbatin, kwa hakika yangu mimi na hapa kwa Allah sijakukusanyeni nyinyi liraghbatin, kwa mapenzi ambayo labda kuna jambo ambalo limetokezea la ambalo lina raghba fulani, wala lirahbatin, wala kwa vitisho, walakin jamaatukum, lakini mimi nimekusanyeni nyinyi lianna Tamima ad-Dari, kwa hakika Tamimu Dari kana rajulan nasraniya, alikuwa ni mtu nasrania. Fajaa fabaya wa aslama, basi alikuja na akatoa mkono wa utiifu na akaslim. Wa hadathani hadithan, na akanihadithia hadithi. Wafaka alladhi kuntu uhadithukum an masihi dajjal, inaafikiana na yale ambayo mimi nilokuwa na kuhadithieni nyinyi kuhusiana na masihi dajjal. Na hapa tunapata kujua kwamba hii ni riwaya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipokea kutoka kwa sahaba wake, ambayo yeye tayari haya amekwisha kuyasimulia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Akasema, hadathani, amenihadithia mimi, annahu rakiba fi safinatin bahariya, kwamba yeye alipanda jahazi ya bahari, kwa maana alipanda kwa sasa ninasema meli katika bahari au jahazi katika bahari. Maa 30 rajulan, pamoja na watu 30, min Lakhmin wa Judhamin, kutoka katika kabila la Lakhmi wa Judhami. Lakhmi ni kabilatun wa Judhami vile vile ni kabilatun, wa huma qabilatani min qabail al-arab, na hayo ni makabila mawili katika makabila ya Arab. Falaiba bihim al-mawju shahran fil bahri, basi bahari ikawacheza wao, kwa maana falaiba bihim al-mawju, mawimbi ya bahari yakawacheza wao, shahran, yani mwezi mzima, fil bahri, katika bahari, kwa maana wao mawimbi yalikuwa yakiwasukuma huku na kule mwezi mzima. Thumma arfa'u ila jazirati, tamaki wakaona kwamba wamefika katika wamekwenda katika kijiji, katika kisiwa, fil bahri, katika bahari, yani wakafika katika kisiwa katika bahari, hata magharibi shams, mpaka kuzama kwa jua. Fajalasu fi aqrabi safina, wakakaa wao karibu na safina. Fadakhalu aljazirata, wakaingia katika kile kijiji. Qala, anasema katika kusimulia habari hii, fantalaqna siraan hatta dakhalna ad-dair, basi sisi tukaondoka haraka haraka mpaka tukaingia katika ad-dair. Ad-dairi maana yake kwamba kanisatun munqati'atun, ni kanisa ambalo lilikuwa limekatika katika, ni kanisa ambalo linaonyesha kwamba ni kanisa la zamani sana. Fa idha fihi a'zamu insanin, tahamaki ndani yake kuna mtu mkubwa mno. Raainahu qat, yani sisi ndo kwanza mara yetu ya kwanza kumuona, hatujapatapo kumuona kiumbe huyo. Yani raainahu qattu khalqan, yani sisi umbile lake ndo kwanza kuliona kwake siku hiyo, hatujapatapo kuliona tukiacha siku hiyo. Wa ashadduhu wathaqan, na amefungwa kamba nyingi sana. Yani wathaqan, wanasema wanachuoni alwathaiq alhablu au alqayyid alladhi yushaddu bihi alasiru, ni zile kamba ambazo au vile vifungo ambavyo hufungwa navyo yule teka. Kwa hiyo ni amefungwa kamba nyingi sana. Majmu'atun yadahu ila unuqihi, tena imekusanywa mikono yake katika shingo yake. Ma baina rukubataihi ila kaabaihi bilhadidi, baina ya magoti yake mpaka katika vifundo vyake vya miguu, bilhadidi, yani kwa chuma.
Qulna, sisi baada ya kumuona mtu huyo yuko katika mazingira kama hayo, tukasema wailaka, ole wako wewe, ma anta, wewe ni nani? Qala, akasema qad qadartum ala khabari, nyinyi kwa hakika mmekwisha kukadiria, yani mmekwisha kuweza, mmekwisha kujua, ala khabari, jua habari zangu. Fa akhbiruni ma antum, basi nipeni habari, ma antum, nyinyi ni nani? Qalu, wale akasema nahnu unasun min alarab, mimi sisi ni watu katika Waarabu. Rakibna fi safinati bahriya, tumepanda sisi katika safina baharia. Na hapo aliposema qad qadartum ala khabari, kwa hakika nyinyi mmekwisha kadiria habari zangu, kwa maana mmekwisha kuzijua habari zangu na kuzielewa. Baadaye ndo akasema sisi ni watu katika Waarabu, tumepanda safina baharini. Fasadafna albahra, basi tukasadifu bahari. Hina ightalama, yani kwa maana bahari tukaisadifu, tukakutana bahari wakati ambapo bahari ilipokuwa ightalama. Ightalama wanasema haja, ilipochafuka bahari ikapiga mawimbi. Wajawaza haddahu almu'tada, na ikakiuka ule mpaka wake ambao ulikuwa kawaida, kwa maana mawimbi yakaja juu sana. Falaiba bina almauju shahran, ikatucheza sisi ile bahari au mawimbi yake yakatucheza sisi mwezi mzima. Thumma arfa'na, kisha tukajiona kwamba tumefika ila jaziratika, katika hichi kisiwa chako, hadhihi hichi. Fajalasna fi aqrubiha, tukakaa karibu yake. Fadakhalna aljazirata, basi tukaingia katika kisiwa. Falaqiyatna dabatu ahlab, tukakutana sisi na mnyama ahlab. Wako ambao wanasema na chuoni dabatu ahlab maana yake kwamba ni mnyama mwitu, yani mithili ya mnyama mwitu hivi ambaye alikuwa eleweki eleweki. Lakini wako ambao katika wanachuoni waliosema kwamba ahlab ndio hiyo maana ya mbele, kwa maana tafsiri yake ahlab kathiru sha'ri, maana yake ahlab kwamba wakasema kwamba kathiru sha'ri, mwenye nywele nyingi sana. Lakini wako ambao waliosema kwamba dabatu ahlab, yani kwa maana ni mnyama ambaye mwitu kathiru sha'ri, tena mwenye nywele nyingi. Lakini wako katika wanachuoni waliosema dabatu ahlab, mnyama ahlab tafsiri yake ndio hiyo kathiru sha'ri, kwa maana mwenye nywele nyingi. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, insanan yajuru sha'rahu, tukakutana na mwanadamu ambaye anaburura nywele zake. La yudra ma qabluhu min duburihi, hajulikani mbele yake ni ipi kutokana na nyuma yake, yani mbele ni wapi na nyuma ni wapi hapajulikani. Min kathrati sha'ri, kutokana na wingi wa nywele ambazo alizokuwa yuko nazo. Faqulna, basi sisi tukasema, wailaki, ole wako wewe, ma anti, nani wewe? Faqalat, akasema ana jassasa, mimi ni jasusi. Qulna, sisi tukasema, wama jassasa, na nini jasusi? Qalat, yule akasema, i'midu ila hadha ar-rajuli fi ad-dairi, kusudieni nyinyi kumwendea mtu huyu ambaye alikuwepo katika hii dairi, katika hili kanisa ambalo lilikuwa la zamani limevunjika vunjika. Fa innahu, kwa hakika yeye, ila khabarikum bil ashwaq, kwa hakika yeye kuhusiana na habari zenu ana shauku kubwa, kwa maana kuna shauku kubwa ya kuweza kujua habari zenu. Faaqbalna ilaika siraan, ndo sisi tukakujia wewe haraka haraka. Wafazina minha, na tukaogopa tukapata fadhaa kuhusiana na mtu huyo. Walam na'man an takuna shaytanatan, wala sisi tulikuwa hatujajipa amani kuwa yule ni shetani, kwa maana tulikuwa yani hatuko katika hali ya salama isijekuwa yani kwamba kuwa yule ni shetani, kwa maana hatukujiaminisha sisi tukasema isijekuwa kwamba huyu ni shetani. Faqala, basi akasema, akhbiruni an nakhli Baisan, basi hebu nipeni habari mimi kuhusiana na mitende ya Baisan, katika mji wa Baisan. Baisani ni janub buhairata au janubi buhairati Tabriya, ni kusini mwa ziwa la Tabriya. Tabudu an Qudusi, ambayo inakuwa mbali kutokana na Kudusi kilomita 127. Watusama alyawma baiti sha'ani, na inaitwa hivi sasa kwamba baitu sha'ani, hiyo ndio inaitwa Baisan. Qulna, sisi tukasema, An ayi sha'niha tastakhbiru, kutokana na jambo lake gani wewe unataka habari? Qala, akasema as'alukum an nakhliha, mimi ninakuulizeni kuhusiana na mitende yake. Hal yuthmir, je, mitende yake inatoa matunda? Qulna lahu naam, tukasema tukamjibu ndiyo, mitende yake inatoa matunda. Qala, akasema ama innahu yushiku alla tuthmir, basi imekwisha kukurubia hivi sasa karibuni kwamba mitende yake hiyo itakuwa haitoi matunda. Kwa hiyo hiyo mitende wakati ilipokuwa imekurubia kwamba haitoi matende, kwamba imekwisha kurubia kwamba Masihi Dajjal kutoka. Qala, akasema akhbiruni an buhairati Tabariya, nipeni habari mimi kuhusiana na ziwa Tabariya. Qulna, sisi tukasema an ayi sha'niha tastakhbiru, kuhusiana na jambo lake gani wewe unataka habari? Qala, akasema hal fiha maun, je, katika ziwa hilo kuna maji? Qalu, tukasema hiya kathiratul mai, yani hilo ziwa lina maji mengi sana. Qala, akasema ama inna maaha yushiku an yadhhaba, ama kwa hakika maji yake imekwisha kurubia kuondoka. Qala, akasema Masihi Dajjal akhbiruni an aini Zughara, nipeni habari mimi kuhusiana chemchemi ya Zughara. Qalu, wale wakasema an ayi sha'niha tastakhbiru, wewe unaulizia kuhusiana jambo gani au unataka habari kuhusiana jambo lake gani ambalo unalotaka habari nalo. Qala, akasema hal fil aini ma'un, je, katika chemchem kuna maji? Wa hal yazra'u ahluha bima'il ain, na je watu wake wanalima kwa kupitia maji ya chemchem hiyo? Qulna lahu na'am, sisi tukasema ndiyo, wanalima kupitia chemchem hiyo. Hiya kathiratul ma, yani hiyo chemchemu ina maji mengi. Wa ahluha yazrauna min maiha, na watu wake wanalima kwa kupitia maji yake. Basi akawaambia imekusha kurubia kwamba watu wake watakosa kulima kwa kupitia maji yake hayo. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Kwa hiyo ndani ya hadithi hii tunaona alama ambazo zimekusanywa na zile alama ambazo tulikwisha kuzitangulia mwanzo kuzitaja kwamba itafikia pahala kwamba mitende ya Baisani haitotoa matunda, lakini vile vile maji ya ziwa Tabaria pia yatakuwa ni yenye kutoweka, kadhalika vile vile na kuondoka kwa maji ya chemchemi ya Zughar na mengineyo ambayo hadithi imekusanya, na hizi alama zimekusha kukurubia. Kwa hiyo Muislamu anatakana kwamba ajitahidi ajikurubishe kwa Allah na ajitahidi afanye ambayo kwa mazuri, ajitahidi kwamba afanye yalikuwa ya kheri, na muombe Allah thabat, kudumu katika dini, kudumu katika kutekeleza amri za Allah na vile vile kujiepusha na makatazo yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna za Masihi Dajjal na atuepushe nazo, na vile vile namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutumie na atujalie sisi kuwa ni wasimamizi wa dini yake, kuwa ni walinzi wa dini yake, kuwa ni wasimamizi vile vile wa kusimamia amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika vile vile kuilinda ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala isikiukwe, biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.